Kawawa High School, hapa ndipo ambapo yanahitimishwa mashindano ya michezo yanayohusisha umoja wa shule za sekondari ambazo zinamilikiwa na Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Mashindano haya hii leo yanahitimishwa na afande mgeni rasmi Meja Jenerali Idi Nkambi ambaye ni mkuu wa kamandi ya vikosi chini ya makao makuu ya jeshi, ambaye hii leo ndiye mgeni rasmi. Tutashuhudia fainali ya mpira wa miguu kati ya timu ya Unyenyembe kutoka kule Tabora, lakini timu ya Kizuka kutoka Morogoro. Baada ya hapo basi tutapata kufahamu nani mshindi ambaye anaibuka na kikombe hiki katika mashindano haya kwa mwaka 2024. Kutoka Mafinga, Kawawa Sekondari, wilaya ya Mufindi mkoani Iringa, mimi naitwa Florian Mtahiwa, karibu sana.
Shule hii inaongozwa na Kanali Tumanieli Osmond Lukindu. Kwa sasa
Akizungumza katika sherehe hizo za kufunga mashindano hayo, Meja Jenerali Idi Nkambi ambaye ndiye mgeni rasmi amepongeza waandaaji, washiriki na wadhamini waliofanikisha mashindano hayo yaliyofanyika kwa awamu ya 9 sasa tangu mwaka 2016.
Kwanza kabisa naomba nitumie fursa hii kuwapongeza wanamichezo wote walioshiriki katika michezo mbalimbali, hii ikiwa pamoja na waandaaji na wadhamini. Mashindano haya ya 9 ya michezo ya shule za sekondari zinazomilikiwa na Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania ambayo yanafikia ukomo wake leo tarehe 7 Septemba 24. Hongereni sana. Nafahamu haikuwa kazi rahisi sana, lakini mmeweza kujitoa kwa kutumia vipaji vyenu, muda wenu, nguvu zenu kwa hali na mali kufanikisha mashindano haya. Nishukuru tena mwenyekiti wa mashindano haya, niwashukuru waandaaji pamoja na wadhamini wetu, wageni wote mliojumuika na mimi siku hii ya leo. Niwapongeze washiriki wote wa michezo mbalimbali na washindi wa leo ambao nimeshuhudia mtanange hivi punde.
Aidha, mkuu wa kikosi cha jeshi Mafinga JKT ambaye pia ni mlezi wa shule ya sekondari Kawawa, Kanali Isa Daudi Chalamila amemshukuru Meja Jenerali Nkambi kwa kuthamini tukio hilo la kihistoria.
Nitumie fursa hii kukushukuru wewe afande mgeni rasmi kwa kukubali mwaliko uliopewa na shule hizi kwa ajili ya kuja kutufungia michezo yetu. Kwa ridhaa yako afande mgeni rasmi, nitumie fursa hii kutoa pongezi kwa vijana wetu ambao wameshiriki kuanzia siku ya kwanza mpaka leo. Lakini pia nitumie fursa hii kutoa pongezi kwa washindi wa michezo mbalimbali. Nami niungane na mwalimu kaimu mkuu wa shule Kawawa kuwatakia safari njema pindi mtakapoanza safari ya kurejea katika maeneo yenu. Wengine wanaanza leo, wengine wataanza safari hizo kesho. Mwenyezi Mungu awaongoze katika safari yenu.
Na kisha akatangazwa mshindi wa jumla. Bwana, acha watu waserebuke, uwanja au kutosha.
Katika mashindano tuliyoshiriki, mshindi wa jumla ambaye ameweza kufanya vizuri kuliko wote ni Kizuka. Huyu amekusanyia alama 96. Kizuka amepata alama 96. Kizuka ndio aliyofanya vizuri kwenye mashindano haya kwa kuweza kupata zawadi. Hapo ndio tumefikia mwisho wa kipengele cha zawadi.
Akisoma taarifa ya mashindano hayo yaliyodumu kwa takriban siku 6, kaimu mwenyekiti wa wakuu wa shule zinazomilikiwa na JWTZ Lieutenant Colonel Albinus Komba amelishukuru shirika la uzalishaji mali la Jeshi la Kujenga Taifa SUMA JKT kwa ushiriki.
Nikianza na SUMA JKT wametupatia milioni 10 ambazo zimechangia sana kutatua changamoto za haya mashindano. Naomba nichukue fursa hii kumshukuru Mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa Afande Meja Jenerali Mabele, na pia mkurugenzi mtendaji wa shirika la SUMA JKT pamoja na wakurugenzi wote wa SUMA JKT kwa udhamini wao mkubwa ambao wameufanya katika mashindano haya. Mchango wao umekuwa mkubwa na umesaidia sana kufanikisha haya mashindano.
Mashindano ya michezo ya Umoja wa Shule za Sekondari zinazomilikiwa na JWTZ kifupi UMISHUJETA yamehusisha idadi ya shule 8 kama anavyochanganua kaimu mwenyekiti wa wakuu wa shule hizo.
Lakini lengo lingine ni kuzifanya shule zetu ziweze kujulikana, zifahamike, ni kuzitangaza shule. Kwa wale ambao wazifahamu basi waweze kuzifahamu zinafanya nini kupitia hii michezo. Afande mgeni rasmi, waliopo mbele yako ni wanamichezo wa shule 8 kati ya shule 10 za sekondari ambazo zinamilikiwa na Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania ambao wameshiriki mashindano haya. Idadi ya wanamichezo wote ni 507, ambapo wanafunzi ni idadi 432, walimu 48, waamuzi 17 na wakuu wa shule idadi 10. Shule 8 ambazo zimeshiriki katika mashindano haya ni Air Wing Sekondari ya Dar es Salaam, Itegemee Sekondari ya Dar es Salaam, Kawawa Sekondari ya Mafinga, ndio hapa tulipo siku hii ya leo, Shule ya Sekondari Kigamboni ya Dar es Salaam, Kizuka Sekondari ya Morogoro, Makongo Sekondari ya Dar es Salaam, Uwiko Sekondari ya Songea, Ruvuma na Unyanyembe ya Tabora.
Kama ilivyo desturi kuwa ushindi ni heshima, basi na burudani hapa ndio mahali pake. Katika mashindano hayo yenye kauli mbiu shiriki michezo kuimarisha taaluma, nidhamu na makuzi bora kwa vijana, mshindi wa tatu katika fainali ya mpira wa miguu ni timu ya sekondari Ruhuwiko ya kule Songea. Mshindi wa pili ni timu ya sekondari Unyenyembe ya Tabora na mshindi wa kwanza ni timu ya sekondari ya Kizuka kutoka kule Morogoro.
Vijana maua popote yachanua, tendeni tukalijenge taifa.
IPRO, Information and Public Relation Officer, tangulia eneo ambalo limeandaliwa.
Hivi ndivyo ambavyo mashindano ya michezo ya shule za sekondari ambazo zinamilikiwa na Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania yanatamatika hapa katika viwanja vya shule ya sekondari Kawawa. Nipo na nahodha wa timu. Nahodha, kwanza nipe majina yako, lakini pia ongera kwa mchezo.
Asante. Kwa majina naitwa Christian John, natokea Kizuka Sekondari, ni captain wa timu ya Kizuka Sekondari. Kwanza tunapenda kumshukuru Mungu ameweza kutuongoza katika safari yetu kuanzia tunatoka Kizuka mpaka tunafika hapa. Lakini pia tunapenda kumshukuru Mungu katika maandalizi yote tuliyofanya katika shule yetu ya Kizuka tukiwa chini ya mwalimu wetu aliyetutrain vizuri katika michezo yote. Kikubwa tunapenda kuwashukuru pia viongozi wetu na shule nzima ya Kizuka. Lakini jambo kubwa napenda kuambia kwamba Kizuka ni sehemu ya michezo. Kizuka ni sehemu ya michezo ambapo wanafunzi wanatrainiwa sio darasani tu. Hata ukija viwanjani ni sehemu ambapo wanafunzi wanapata sifa nzuri ya michezo, na leo hii tumeweza kulionyesha hili kwa kupata ubingwa wa kikombe hiki katika mashindano haya katika michezo ya shule za majeshi hapa Kawawa.
Mmepata vikombe viwili, mmevalishwa taji mara nyingi, nimeona mkitajwa katika vipengele tofauti tofauti. Furaha ulionayo ni furaha ya kiasi gani?
Tumeanza katika hatua ya makundi tukiwa katika kundi gumu, pia tumeanza katika michezo mingine katika hatua ngumu, lakini tunamshukuru Mungu alikuwa pamoja nasi katuongoza.
Asante sana.
Asante.
Hii kazi inanogeshwa na mwalimu ambaye kwa wakati wote amekuwa na timu, amewaelekeza fanya hiki, hiki msifanye, kuhakikisha wanapata ushindi. Mwalimu, sogea hapa tuzungumze, naona una furaha. Morogoro mnarudisha furaha. Kazi ilikuwa ngumu kiasi gani?
Kazi haikuwa ngumu na ugumu wowote kwa sababu nimeanza kujipanga kwa mashindano haya mwaka mzima kuanzia mwezi wa 9 mwaka jana mpaka leo hii, ndio maana kazi ilikuwa rahisi. Na pale kulipoonyesha ugumu ni pale tulipochukua ushindi wa pili kwenye riadha na basketball. Lakini vikombe vingine vyote vya netball, volleyball na football, ushindi wa kwanza tumebeba. Kama tumeshinda mshindi wa kwanza michezo mitatu, mshindi wa pili michezo miwili, maana yake ni kwamba kila mchezo tumeingia fainali. Kila mchezo tumecheza fainali na mwisho wa siku tumekuwa washindi wa jumla.
Mimi nikutakia kila laheri.
Asante sana.
Basi huyo ni mwalimu wa kutoka shule ya sekondari Kizuka huko Morogoro, mji kasoro bahari. Wao wana furaha, wanasema wanarudisha furaha hizi kule mkoani Morogoro. Mgeni rasmi wa mashindano haya alikuwa ni Meja Jenerali Idi Nkambi, mkuu wa kamandi ya vikosi chini ya makao makuu ya jeshi, ambaye amewapongeza washiriki wote, wadhamini, lakini wananchi ambao wamejitokeza kushuhudia mashindano haya ambayo yamehitimishwa leo kutoka shule ya sekondari ya Kawawa ambayo ni miongoni mwa shule ambazo zipo chini ya usimamizi wa SUMA JKT hapa Mafinga. Mimi naitwa Florian Rutahiwa, katika picha anaitwa Koplo Leticia Bwire.